Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, mimi ni Mwafrika, lakini kama unavyojua nipo na Uncle Jim, mchambuzi wetu wa mara zote katika channel yetu pendwa kabisa Simamia TV, na kipindi ni mjadala bwana. Mjadala wa leo bwana tunaofanyia huku huku, lakini mjadala wa leo unakuwa tofauti kabisa. Tupo maeneo ya Rusumo hapa, ni kata ya Rusumo ambayo inapatikana katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera, ni mpakani hapa mwa Tanzania na Rwanda bila shaka. Uncle Jim, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Niko fresh.
Bwana, tumefika huku vipi? Kwanza safari tumetoka kule njiani, umeona kuna kivuko pale, mambo kibao. Unazungumziaje hii sehemu kwanza tangu tumefika?
Bwana, Rusumo ni moja kati ya sehemu ambayo inavutia kwa mtu mgeni ambaye labda ni mara yake ya kwanza kufika au mtu ambaye haishi hapa. Lakini inaweza kawa ni sehemu pia la kivutio kwa mtu ambaye anaishi hapa, kwa sababu ukiangalia mazingira huku kuna milima, kuna mabonde. Ukiangalia hapa nyuma yetu pia kuna mto mkubwa ambao pia ndo chanzo cha mradi wa umeme ambao ni umeme naweza tukasema wa kimataifa, kwa maana Rwanda watachukua hapa, Burundi watachukua hapa, na sisi pia wa Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia pia nyuma yetu hapo kuna eneo la custom ambapo ndipo masuala ya kuvusha mizigo na kuingiza mizigo, basi shughuli hizo zinakuwa zinafanyika hapa. Kwa hiyo ukiangalia pia wakazi wa hapa wamechangamka, wanafanya biashara, wanafanya shughuli za usafirishaji na mambo mengine. Lakini kwa muda ambao nimefika hapa naona kuna changamoto ya usafirishaji, hususan magari makubwa, yani tuseme magari ya abiria makubwa kama mabasi au haisi kama ambavyo tumezoea kwenye miji mingine, au daradara kwa lugha nyepesi. Kwa sababu ukiangalia hapa gari ambazo nimeziona zikibeba watu ni gari naweza nikasema private, gari ndogo. Umeona? Kwa hiyo laiti kama kungekuwa pia kuna gari kama daradara ambazo zinatokea hapa, ingerahisisha pia usafirishaji. Lakini pia barabara ambayo tulipita ya kutoka Ngara kuja Rusumo, ukiangalia ni vumbi sana, hususan kipindi hiki cha kiangazi. Lakini
Tunaona magari yanapita haya, vipi?
magari yanapita kwa sababu hii ni sehemu kama nilivyosema mwanzo kwamba magari yanaingia na kutoka. Kwa maana kwamba ukiona gari ambayo inaelekea mbele yangu huku, kwa mfano kama hii nadhani ni kampuni ya Bakhresa, hii inatoka Rwanda, lakini kama ingekuwa inarudi huku, maanake hiyo ingekuwa ni inaelekea maeneo ya Rwanda. Kwa hata pia ukiangalia kwenye bango hapa nyuma tulipo, limeelekeza sehemu ya kuelekea Ngara na limeelekeza pia sehemu ya kunyosha unaelekea.
Unamaanisha ile bango ambalo la nyuma linaonyesha Rwanda na Ngara. Kameramani anaweza kaonyesha hapa kwenye ile bango ambalo linaonyesha, yani ukipanda hivi moja kwa moja unaenda Rwanda, ukikunja unaenda Ngara. Tumeona kuna kivuko cha hapa Rusumo. Ni kivuko kidogo sana, yani ni kivuko ambacho ni sehemu ndogo ambayo hata daraja labda lingewekwa, serikali lingeangalia, ingepunguza baadhi ya wananchi kutumia 200 200 na vitu kibao. Kungerahisisha watu kuvuka.
Unajua kwenye masuala haya ya madaraja na vivuko, mimi nadhani kungekuwepo na daraja ingerahisisha, kwa sababu watu wasingekuwa wanalipia. Kwa mfano kama sisi pale tumelipia zaidi ya 2000 tukiwa ni watu watatu pamoja na nini na gari. Kwa hiyo laiti kama ingekuwa kuna daraja, manake tungevuka moja kwa moja bila hata kulipia hiyo pesa. Kwa hiyo sometime inafanya hata watu wengine wasije huku kwa sababu ya kuhofia hicho kitu. Na ukisema uzunguke barabara yote ya lami ni mzunguko mrefu ambako labda tungetumia hata mafuta mengi. Lakini daraja ni la muhimu, daraja lingejengwa pale ingefaa zaidi, tukaepuka. Manake mtu kama hana 200 ya kuvuka, kwa mtu ambaye hana kitu chochote hawezi kuvuka, inabidi asalie upande aliopo.
Okay, vipi unaonaje? Kwanza nikukatishe, nataka uzungumze watu ambao tumekutana nao huku, tumefanya nao mahojiano, unawaonaje, ni watu wa aina gani tangu ulivyofika?
Mimi kitu ambacho nimependa ni ushirikiano. Yaani mtu akikupa nafasi ya kuongea naye anakupa yale ya moyoni, anaongea, yuko free, yuko huru, kitu ambacho kinaonesha wamefurahia kwanza ujio wa sisi kuja hapa eneo la Rusumo. Na bila shaka ulisikia wengine wanasema aise, tumefurahi sana kuwaona, kwa sababu waandishi wa habari mara nyingi hawaji maeneo kama haya, lakini nyinyi kuja mtakuwa mnaibua kero zetu na mwisho wa siku zinatatuliwa na maisha ya Rusumo yaweze kuendelea, Rusumo iweze kupata maendeleo na mambo mengine kama hayo.
Unamwambia neno gani la mwisho ukiwa ndo kipindi chetu kinaenda kimeishia? Unamwambia kitu gani mtazamaji, lakini na mkazi wa Rusumo, wa Ngara na wa mkoa wa Kagera?
Kwa mkazi wa Kagera, kitu ambacho naweza nikamwambia, kama hujawahi kufika Rusumo, basi unaweza ukafika ukajionea mandhari kabisa. Kama sasa hivi tumekuja kipindi cha kiangazi, kuna muonekano wake, lakini unapokuja kipindi cha masika kunakuwa kuna muonekano wake. Ngara ni kijani muda wote, unaweza ukaona sasa hivi ni kiangazi, lakini miti ni ya kijani. Lakini ukiangalia mandhari ya kamlima kalikoko hapa ka downtown yaka, yeah, of course panavutia, na naweza nikasema hivyo.
Mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G mchambuzi, na mjadala wa leo tumeupigia hapa katika kata ya Rusumo iliyopo katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Tunafahamu Rusumo ni miongoni mwa sehemu ambazo zina mipaka, yani inaunganisha nchi mbili, Tanzania na Rwanda. Kwa hiyo katika wilaya ya Ngara bana imebarikiwa kuwa na mipaka, yani mipaka rasmi kabisa. Ukizungumzia Rusumo ni mpaka wa Rwanda na Ngara na Rwanda na Tanzania, lakini kuna Burundi na Tanzania vile vile. Kwa hiyo wilaya ya Ngara imebarikiwa, lakini leo kipindi chetu tumekirushia hapa. Asante sana.